Tuna huzuni sana sisi wamama. Kwa majina naitwa Zafara Kamonya, Women Rep People's Parliament. Nasimama hapa nikiongea, tuna huzuni sana sisi wamama. Nataka rais asikie leo. Sisi maneno ya kutuambia investigation hatutaki. Hii kitu kimeonekana hadharani. Ule mtu mwenye alihusika na kuua Ojwang akamatwe, aekwe ndani.
We need justice to be happen. Instead of giving fund, even if it's 1 million, 1 million is not more than a human being. We need justice to be happen because this one is serious. We are feeling pain. We parents were so painful. Kwa nini huyu mtu bado saa asiwekwe ndani, rais? Jaribu iwezekanavyo, nchi yetu imeharibiwa, huyu mtu aingie ndani ndio wengine wapate funzo, wasijaribu kuchezea raia. Mkiua watoto wote, hii tax yenye unataka utatoza nani? Rais, mshahara yako itatoka wapi? Kenya si kichinjio. Hawa ni vijana wenye the coming future. Rais Murkomen CS, jaribu wale wenye waliua huu kijana. Don't just say for small fishes. We just need those big fishes to be arrested as quick as possible. This is our nation. We didn't fight our nation for killing people. We just fight for our nation to live peace. And we need justice quickly. Ya pili, rais, hii pesa nimesikia Sakaja, gavana Sakaja alisema eti watu waliharibu vitu town. Sakaja, wacha kutudanganya. Maneno ya kuchukua goons uende umwage town, waweka hapo magari wachome, unaambia watu eti nani hao ndio wameharibu nchi. Hapana, maandamano ilikuwa watu kidogo sana. Mi nakuambia kama Mkenya mwenye analipa ushuru, ikiwa na kitu ingine unataka kuingilia hapa, si atu, we were not about budget, tulikuwa tunaomboleza mtu wetu, hiyo ukae ukijua. Kwa hivyo kama hakuna justice, mkuwe tu tayari kwenda nyumbani. We are tired of this, we are mad of this. Tumeona ule pastor mwenye aliua watu huko nini, baada anabembeleza jelani, hatujasikia amefungwa miaka ngapi, baada yako huko gerezani tu anachezewa. Na mimi kama mwanamke nataka kujua ule aliua wasichana akaweka Kware, hii ni chanzo. Hii damu ya huu kijana ilikuwa sawa atolewe Homa Bay ndio mkuje mwanikwe hadharani. Hiyo damu ni nzito na itatoa moja kwa moja akijitambulisha mwenye alikuwa anachezea akiua watoto wetu katika nchi hii. Tumekasirika, hatuna furaha. Hata Luo si ndio wamekasirika sana. President, umejaribia saa hii Waluo wanalia, hata wayuko karibu na wewe. Jia hii ni majonzi, kila siku majonzi. Tafadhali badilisha. This is not fair for our nation. Tosha.